Dogo janja.
Vipi kwani?
Vipipi na vibiskuti. Nganganga, ngungunga, kalikunya, mishuzi muunya.
Vipi ushachechesha tambo?
Oya, unanichukulia mimi kidampa si ndio? Yaani wewe kunipatia mimi simu nikasebenze, kumbe simu yenyewe umeiiba, alafu umemkwala mtu wa hapa hapa kitaani. Oya, unakumbuka nilikwambia mwisho wapi ukaniambia mwisho wapi? Toka na wewe.
Oa vipi, mbona mnanisearch wazee?
Oya.
Niliwaambiaje?
Wewe tena. Mbona kama naona michezo?
Zaisha mdogo wangu. Zaisha. Sawa, hata kama unaninyamazia, lakini na imani kubwa kwamba unanisikia. Hivi Zaisha mdogo wangu, ni aina gani ya maisha ambayo umeamua kuchagua? Eh? Ona dada yako ninavyohangaika, jua langu, mvua yangu, kila siku unahangaika kutafuta pesa ili maisha yetu yaende humu ndani. Napitia wakati mgumu muda mwingine kwa ajili ya kutafuta riziki ili mradi tupate kula tu, mdogo wangu, ili ule ushibe, ukasome uwe na elimu bora baadaye. Lakini mdogo wangu, kumbe kila anachokifanya hakuna anachokifanya kwako. Napoteza tu muda wangu bure. Au umelizika tu tunakula laka moja humu ndani? Unafurahishwa hivi tunalala chumba kimoja kila siku? Eh? Nikwambie nini mdogo wangu ili unielewe? Niongee, nitumie aina gani ya maneno kuzungumza naye Zaisha ili unisikilize mimi dada yako? Unataka nifanyaje? Hebu niambie wewe basi Zaisha. Niambie mimi leo nakusikiliza kwamba dada, mimi sitaki hivi, nataka hivi. Zaisha. Zaisha.
Musa mwanangu, kwa nini unakuwa hivyo mwanangu? Alafu kwa nini unajiingiza kwenye makundi mabaya? Hivi unafahamu kama mamako nakutegemea na nakupenda sana? Haya maisha ambayo tunaishi na ugumu wa hapa ndani usikuchanganye. Mimi ni mama yako, kwa shida yote niambie mimi. Mbaya zaidi mwanangu, napewa taarifa umekuwa mwizi. Nini tatizo hasa mpaka unafikia huko? Unataka kufa kuniacha mwenyewe? Musa, Zungumza, mimi ni mama yako, unataka kufa uniache mwenyewe? Na unajua tupo wawili, mimi nakutegemea wewe, wewe unanitegemea mimi. Nini shida? Zungumza na mama yako, niko hapa. Mimi ndo mtu pekee nitayeweza kukusaidia. Anaambia tatizo nini mpaka unaiba?
Wewe Zaisha. Zaisha.
Hivi dada, umepasua simu yangu, unajua ile simu mimi nimeipataje? Haunajua mimi nimefanya kazi gani mpaka nimepata ile simu?
Hivi Zaisha, kwa nini unanidharau? Eh? Yaani umejisahau kabisa kwa mimi ni dada yako au? Kwa nini unadharau kiasi hicho Zaisha? Kaa ukijua mimi ni dada yako, kwa unapaswa kuniheshimu. Kingine naona umesahau. Baba na mama walivyofariki, maagizo yote ya kukulea waliniachia mimi. Zaisha, alafu naona umenisahau. Sasa kama umenisahau, endelea hivyo hivyo na hizo dharau zako. Ipo siku nitakuonesha upande wangu wa pili. Ipo siku utajua mimi ni dada yako au mimi ni mama yako au mimi ni mzazi wako nilobakia hapa ambaye nakulea wewe. Sasa endelea hivyo hivyo Zaisha, lakini nakwambia tena, ipo siku nitakunyoosha wewe na hutoamini macho yako. Mpuuzi wewe. Na kesho nataka uende shule na usipoenda shule, hey, Zaisha, utanijua mimi ni nani.
Lakini dada.
Oya mchumba vipi wewe?
Safi.
Mbona nipitisha mbangasio? Umenipanga pale siku ile. Oya ba mtu ukipita mitaa hii mimi ndo ile fresh. Napita naona itikeli hazijazingatiwa wala nini.
Mimi nipo, ni wewe tu ndo huonekani.
Sikia mamtu, unajua haya mapenzi. Afu mapenzi usiyafanye kama tuila nazo na yakamua unapojisikia. Unajua nimekuelewa sana. Yaani nikizungumza na kuelewa kwamba ile kiveli weli, yani mtoto mimi sichomoki wala siruki. Acha hizo sasa.
Yawezekana ni kweli ukawa unanipenda, lakini mimi nilikuwa nataka nikushauri jambo moja kwa ajili ya faida yetu sote. Nilikuwa naona kwanza, kwa sasa tusome kwanza, tupambanie ndoto zetu. Tukishamaliza masomo ndio tuanzishe mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu hatuwezi kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Lazima tu tutafeli kwenye masomo.
Hii we vipi? Wewe ushai kuona shule na mwisho? Shule kasoma babu, bibi, hadi vitukuu vyake vyote vinasoma, alafu shule hainaga mwisho. Sikia, mimi nakuelewa ujue, mimi nataka uwe mchumba. Nishakwambia nataka uwe mama mtu. Shule ipo, tukienda shuleni tunazingatia shule, tukirudi mtaani mtaani, ile mapenzi veli weli, mapenzi paja. Kutia neno usutwe.
Unajua Ngusa, mimi napenda kukuona ukiwa umevaa sare zako za shule, umekamilika vizuri, unakaa darasani unazingatia masomo. Sipendi kuona katika hali hii. Natamani usome. Unaweza ukaja kuwa mtu mkubwa sana. Kwa sasa naomba tusome kwanza. Hayo mambo mengine tutayafanya baadaye.
Au sio?
Na imani utaachana na hayo mambo ya kisera, utarudi darasani.
Chozi, tambua kuwa nakupenda sana. Liweke akilini.
Tunataka chetu.
Baridi. Twendeni mkachukue.
Zeisha, kwa nini unakuwa mtoto mbaya? Dada yako anapambana, anajitoa kwa hali na mali ili wewe usome, lakini wewe umekuwa mtoto mtukutu sana, haufai kuigwa na jamii. Lakini tambua kwamba hiyo nafasi ambayo uko nayo wewe leo ya kusoma, wapo watu mtaani wanaitafuta na wameikosa. Sijui upewe nini kwenye hii dunia.
Wewe ni nani mpaka unataka uingilie maisha yangu?
Haupaswi kutambua mimi ni nani, ila nachotaka upokee ujumbe ambao leo nakupa na utembee kwenye mstari ulionyooka ambayo dada yako anajaribu kukurudisha kwenye njia, wewe unatoka.
Dada yangu wenyewe kanishindwa. Wewe ni nani unataka uingilie maisha yangu? Usifuatilie maisha yangu.
Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Acha ulimwengu ukufunze.